Salamu alaikum mtazamaji na msikilizaji wangu popote pale ulipo. Ni kipindi kingine kizuri sana ambapo nimeweza kufika mahali hapa ili tuweze kuchambua kwa kina tamthilia ya Wema Hauozi gredi ya 8. Katika kitabu kile Wema Hauozi gredi ya 8 kuna maudhui ambayo tutaweza kutangulia ama kutanguliza. Kuna maudhui ambayo ningependa tuweze kuyachambua ili tukiingia kusoma kitabu kile tuweze kujua ni maudhui ya aina gani tunaenda kupatana nayo. Maudhui ya kwanza ni elimu, na elimu inajitokeza pale ambapo tunaona Mabula ni msomi sana na anafanya kazi katika idara ya serikali. Kusema kwamba pesa za umma zinakwenda mifukoni mwa watu binafsi ni makosa. Hiyo ni ukurasa wa 26. Mishi amesoma hadi chuo kikuu lakini hana kazi, ukurasa wa 30. Bibuba alisoma hadi darasa la 8 lakini alifanya kazi serikalini na kustaafu. Huo ni ukurasa wa 30. Ndama ni mwanafunzi anayeendelea na masomo shuleni. Marahaba mwanangu, habari za shule? Inamaanisha kwamba elimu ilikuwa ikiendelezwa. Hebu tuangalie maudhui ya umasikini. Umaskini ni ile hali ya kukosa kuwa, ile hali ya kutokuwa na uwezo wa kujikimu mahitaji ama kukidhi mahitaji ya kimsingi. Umaskini umejitokeza katika familia ya Mabula baada ya kuachishwa kazi. Mishi anaenda kwa Bibuba kuomba kibaba cha unga, ukurasa wa 32. Ile kuombaomba ni ishara kwamba umaskini ulikuwa umejikita mizizi katika ile tamthilia ama katika kile kitabu cha Wema Hauozi. Mabula anamueleza Temba jinsi ambavyo ameshindwa hata kununulia familia yake mahitaji ya kimsingi. Shujaa asiyeweza kukidhi mahitaji ya kimsingi, ukurasa wa 27. Maudhui ya ufisadi. Ufisadi unajitokeza wazi wazi wakati ambapo Mabula anaachishwa kazi kwa kujaribu kufichua njama ya wizi wa pesa za umma. Kosa langu lilikuwa nini? Kusema kwamba pesa za umma zinakwenda mifukoni mwa watu binafsi ni makosa, ukurasa wa 26. Mkurugenzi na naibu wanafutwa kazi kwa madai ya kukosa uaminifu kuhusu matumizi ya mali ya umma, ukurasa wa 27. Siku hizi kazi zinapeanwa kwa kujuana. Kama si mtoto wa shangazi ni wa mjomba, na kama si mtoto wa shangazi au mjomba basi ni mtoto wangu ndiye anapewa kazi. Hiyo inapatikana katika ukurasa wa 31. Leo wanajitwalia mali ya umma na kujilimbikizia badala ya kuwahudumia wananchi. 31. Maudhui ya ndoa. Bwana Mabula ana ndoa. Anaishi na mkewe Mishi na wanawe Ndama na mwanawe Ndama kwa amani na tena kwa ushirikiano. Bibula anaishi kwake ijapo familia yake haijazungumziwa sana katika ile tamthilia ya Wema Hauozi. Hebu tuangalie wahusika na sifa zao. Wema Hauozi, wahusika na sifa zao. Wahusika ni kama vile tuko na Mabula, mhusika wa kwanza ni Mabula, na mhusika wa pili atakuwa Mishi, kuna Bibuba, kuna Ndama, kuna Temba na kuna mhusika mwingine anaitwa Hiza. Ni vyema tuweze kutambua sifa zao. Sifa za Mabula, mhusika wa kwanza Mabula. Yeye ni mhusika mkuu katika Wema Hauozi. Ni babake Ndama na ni mumewe Mishi. Elewa ya kwamba yeye ni mumewe Mishi na ni baba yake Ndama, na bila kusahau ni rafiki yake Temba, ni rafiki yake Temba. Kwa hivyo tunatanguliza huyo mhusika kabla tuanze kujua ama kuchambua sifa zake. Sifa yake ni kwamba yeye ni mvumilivu, Tunamuona akivumilia shinda na umaskini baada ya kuachishwa kazi kwa miaka 2 mfululizo. Kwa hivyo yeye ako na ile sifa ya kuwa mvumilivu. Yeye ni mwaminifu. Ni mwaminifu kwa njia gani? Katika ukurasa wa 36 tunamuona akifanya kazi yake kwa haki na kulinda mali ya umma. Na tena tunasema yeye ni jasiri, anawakabili maafisa waliotumia pesa za umma kwa matumizi yao. Anakabiliana na wale maafisa, ukurasa wa 26. Yeye ni msomi, hakika amesoma na kuajiriwa kazi katika sekta ya serikali. Ni mlevi, kila mara anaondoka nyumbani na kurudi usiku sana akiwa amelewa chakari. Akiwa amelewa chakari. Ni hebu tuangalie mhusika mwingine anaitwa Mishi. Yeye ni mke wa Mabula na ni mama yake Ndama na ni rafiki yake Bibuba. Kwa hivyo ni vyema tuweze kuangalia sifa zake. Sifa za Mishi ni kwamba Mishi ni msomi. Amesoma hadi chuo kikuu lakini hajapata kazi. Kwa hivyo tunapata ukurasa wa 30 ya kwamba yeye alikuwa msomi. Na tena pia yeye ni mvumilivu, anavumilia matatizo ya maisha mumewe anapofutwa kazi kwa miaka 2 mfululizo. Hebu tuangalie sifa nyingine ya Mishi. Yeye ni jasiri, anamkabili mumewe anayelewa, anamkabili mumewe anayelewa na kurudi nyumbani usiku sana. Anapambana na mumewe na anamkosoa, anamwambia si vyema kulewa na kufika nyumbani usiku ukiwa umechelewa. Yeye ni msiri, hamuelezi mwanawe Ndama moja kwa moja wanapofukuzana na mumewe Mabula baada ya uvumi kutoka kwa marafiki zake. Kwa hivyo yeye si mtu wa kutoa siri zake kwa watu wala kwa watoto wake. Si mtu wa kwenda kutangaza shinda anazokumbana nazo aidha katika maisha yake ama katika mboma yake. Ni mtu ambaye anajua kuweka siri na ni mtu ambaye anajua kulinda nyumba yake au mboma yake. Hebu tuangalie mhusika mwingine anaitwa Bibuba. Bibuba ni rafiki yake Mishi na sifa zake ni kwamba yeye ni karimu, na karimu ni mtu ambaye anapenda kupeana, mtu ambaye si mchoyo. Tunamwona akimpa Mishi kibaba cha unga wanapokuwa wamekosa chakula. Kwa hivyo hii inadhihirisha kwamba yeye alikuwa mtu wa kuweza kusaidia, kutoa msaada unapohitajika. Hebu tuangalie sifa nyingine, sifa ya yeye alikuwa mwenye hekima. Anamweleza Mishi kuhusu ubaguzi wa viongozi kutoka katika hali ile ya kutoa ajira. Hiyo tunapata katika ukurasa wa 30 ya kwamba alikuwa anajaribu kutoa uwezo ama kutoa maelezo fulani namna viongozi wanavyofanya kazi zao katika ile sekta ya kutoa ajira. Hebu tuangalie ukurasa wa 32. Katika ukurasa wa 32 tunamuona ya kwamba yeye alikuwa mtu mwenye huruma. Na huruma unajitokeza namna gani? Huruma unajitokeza pale ambapo tunamuona akisaidia ama akimhurumia Mabula kwa kuachishwa kazi bila kosa lolote. Hiyo ni 32 na tunatosheka kwamba yeye alihurumia. Hebu tuangalie mhusika mwingine ambaye anajiita Ndama. Mhusika Ndama ni mwanawe Bwana Mabula na Bi Mishi. Ni mwanafunzi. Kumbuka ya kwamba Ndama ni mwanafunzi na sifa zake ni kwamba alikuwa mwerevu. Anaposikia habari ya wazazi wake kufukuzana, anamuuliza mama yake. Ukurasa wa 10, anaenda nauliza mama yake, nini kinaendelea kati yako na baba? Alafu yeye ni mwandilifu. Mwandilifu ni mtu ambaye anakuwa anazingatia mawaidha ama sheria fulani. Wazazi wake hawasikiki wakilalamika, so wazazi wake walalamiki popote pale kuhusu mwana wao. Kwa hivyo ni mwana ambaye anaweza kufuatilia sheria, anazingatia yale mafunzo ya wazazi wake. Yeye ni mwenye heshima. 34 tunamwona ya kwamba shuleni, anapotoka shuleni anamwamkua ama anawaamkua wazazi wake kwa heshima ya juu sana. Hebu fungua ukurasa wa 34 Na uweze kutambua, uone ya kwamba namna ile heshima inavyojitokeza wakati Ndama anaposalimia wazazi wake ambaye ni Mishi na Mabula. Tuangalie sifa nyingine. Sifa ya Temba ni rafiki yake Mabula mwenye busara. Kwa hivyo Temba yeye ni mwenye busara, anamshauri Mabula awe na matumaini ya kupata kazi ama ajira. Ukurasa wa 28 tunamuona akimpa ushauri, akimwambia kwamba si vyema kukata tamaa, asikate tamaa, aendelee kumtumainia Mungu kwa kuwa siku yake itawahi fika na Mungu atamkumbuka tena kama alivyokuwa amemkumbuka mara ya kwanza kwa kazi yake ambayo alikuwa nayo. Kuna karimu, ukarimu. Ukarimu unajitokeza katika ukurasa wa 40 pale ambapo anaifuatilia kesi ya Mabula na kumweleza yanayojiri na mpango wa kumrudisha kazini. Kwa hivyo ukurasa wa 40 tunaweza tambua namna ukarimu unavyojitokeza. Ni vyema uweze kutambua, kufungua ule ukurasa, ni vyema uweze kufungua ule ukurasa uelewe namna tunavyotafuta ukarimu, sifa ya ukarimu inavyojitokeza. Hebu tuangalie muhusika wa mwisho katika kile kitabu cha Wema Hauozi, na muhusika wa mwisho si mwingine ila ni Iza. Iza ni mfanyakazi katika shirika moja la kibinafsi, na yeye ako na sifa mbili tu muhimu. Sifa ya kwanza ni msomi na sifa ya pili ni mwenye busara. Msomi anaonekana pale ambapo anasoma hadi anashikilia nafasi kubwa ya uongozi katika shirika la kibinafsi. Ikiwa yeye hajasoma basi aweza akapata ile nafasi. Na ni mwenye busara kwa kuwa anampongeza Mabula kwa kuhutumikia umma na kuwa mwaminifu. Hivyo tuingie katika sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu ni pale ambapo tutaangazia mbinu za lugha na uandishi zilizotumika katika kitabu cha Wema Hauozi. Mbinu zinazotumika ni kama vile maswali mbalagha, ni maswali ambayo hayahitaji majibu moja kwa moja. Tutaangalia misemo. Misemo ni mafungu ya maneno yenye maana fiche. Tutaangalia tashihisi, pia ndio inaitwa uhaishaji. Hii ni mbinu ya kukipa kitu kisicho na uhai uwezo wa kuishi, ama sifa za kibinadamu. Unakipa kile kitu sifa za kibinadamu. Kuna mbinu rejeshi, pia ndio inaitwa mbinu ya kisengere nyuma. Ile ni mbinu ya mwandishi kutueleza mambo ambayo yalikuwa yametokea hapo awali. Alafu tuko na methali. Methali ni mfumo wa sentensi yenye maana fiche, usisahau. Kuna tashbihi, ni mbinu ya ulinganisho kwa kutumia kama, mithili ya, mfano wa, sawasawa na na vinginevyo. Viunganishi ni vingi sana. Kuna mbinu ya majazi. Mbinu ya majazi ni mbinu ya kukipa kitu jina kulingana na sifa au kazi yake. Ni mbinu ya kumpa mhusika jina kulingana na kazi anayofanya au kulingana na sifa zake. Kuna istiara. Istiara pia inaitwa sitiari, ni mbinu ya kulinganisha kitu kimoja na kingine bila kutumia kiunganishi. Kwa hivyo elewa, tunapotumia sitiari, viunganishi kama vile sawasawa na, mithili na, mfano wa, kama huwa havitumiki kamwe. Kwa mfano naweza sema ya kwamba baba yangu ni simba. Kwa hivyo hiyo ni sitiari pale ambapo nimemlinganisha moja kwa moja na simba. Naweza sema baba yangu ni sungura, inamaanisha kwamba yeye ni mjanja, na hiyo ndio tunalinganisha moja kwa moja bila kutumia viunganishi. Lakini ukisema baba yangu ni mkali kama simba, inamaanisha kwamba umetumia neno kama kiunganishi pale ambapo umemlinganisha moja kwa moja kwa kutumia viunganishi. Tuko na kinaya. Kinaya ni mbinu ya kuonyesha kinyume cha kitu kilichofanyika kulingana na bila ama unaenda kinyume na matarajio ya msikilizaji ama kinyume na mtu ambaye anasoma kile kisa ama kifungu chako. Kwa mfano, kunaweza kuwa na baridi sana. Badala niseme sasa kuko na baridi, nitasema sasa kuko na joto jingi sana. Kama ni chakula kikiwa hakina chumvi, naweza tumia kinaya niseme ayayaya, chakula hiki kiko na chumvi nyingi sana, na leo mmepika chakula kikiwa na chumvi nyingi sana. Kwa hivyo hiyo ni mbinu ya Kinaya pale ambapo unazungumza kwa kinyume, unatumia kinyume ili kuweza kutoa maelezo fulani. Hebu tuangalie takriri, pia ndio inaitwa mbinu ya uradindi na ni mbinu ya kutilia mkazo jambo fulani katika kifungu kile ambacho umeamua kufanya nini, umeamua kukizungumzia ama kutekeleza. Hebu tuangalie vile mbinu zinavyojitokeza katika kitabu cha Wema Hauozi. Katika kitabu cha Wema Hauozi tunaweza tambua mbinu tofauti tofauti, na mbinu ya kwanza ni misemo. Hebu tuangalie, nitakuwa nikitoa mifano mitano mitano katika kila sehemu ili tuweze kumaliza kwa haraka. Misemo ni imetumika katika ukurasa wa 14 kama vile nitapiga kamsa. Kupiga kamsa ni kutoa sauti ya kuomba msaada. Alijitoa muhanga kwa ajili ya taifa. Kujitoa muhanga ni ile kujitolea kwa hali na mali ili kusaidia ama kutoa msaada, ama pia katika kutekeleza jambo fulani. Naweza sema nilijitoa muhanga ili kusomesha wanafunzi waweze kupasi vyema na kupita wapate kazi zao ama kupata ajira nzuri. Naweza sema kupigwa kalamu, ukurasa wa 31. Pigwa kalamu ni kufutwa kazi. Kuna tembea pamoja tukipiga soga, 25. Hiyo piga soga ni kuzungumza. Na kuna kumwaga unga 26. Kumwaga unga ni kuharibu kazi. Tuko na kufa moyo 28. Kufa moyo ni kupoteza matumaini. Kuna kata tamaa 28 tena, kata tamaa ni poteza matumaini. Kuna piga maji katika ukurasa wa 5. Piga maji ni mbinu inayotumika na mwandishi inayo na maana kwamba ni lewa. Piga maji ni lewa. Pia tunaweza sema vaa miwani. Vaa miwani ni lewa. Kwa hivyo tunaweza sema yeye alipiga maji chakari. Maana yake ni kwamba alilewa chakari, alilewa sana. Mbinu ya kuchanganya ndimi. Kuchanganya ndimi ni mbinu ya kutumia lugha mbili kama vile Kiingereza na Kiswahili pamoja. Sasa sema katika ukurasa wa 11 tunaona kuchanganya ndimi. Bado tunatoka pamoja kwenda jogging. Jogging ni neno la Kiingereza ambalo limetumika moja kwa moja katika Kiswahili ili kuweza kuvuta ama kumnasa huyu msomaji ili aweze kupendezwa na kazi yako. Nikililia remote ya televisheni 24. Tuko na remote 24. Neno induction limetumika katika ukurasa wa 38. Tuko na class prefect, games prefect na music prefect ukurasa wa 7. Tuko na it is just a matter of time, nitakuwa where I belong ukurasa wa 6. Jambo ndogo kama hili linakufanya kunitolea lecture nzima ukurasa wa 4. Tashibihi. Tashibihi ni mbinu ya kulinganisha kitu kimoja na kingine kwa kutumia viunganishi. Viunganishi kama vile mithili, mfano wa, sawasawa na, na unaweza sema pia mfano wa. Hivyo huwa vinatumika na tunaweza tambua tashibihi kama vile mbona una furaha kama ya kibogoyo? Huo ni ukurasa wa 43. Sasa naishi kama bata, ukurasa wa 22. Kujiinamia kama mimea inayonyeshewa kindindia, hiyo ni ukurasa wa 20. Kumbe umekonda kama ng'onda, mume wangu, hiyo ni ukurasa wa 21. Na kuna kama vile kazi yako ilikatika kama maji katika mfereji, 26. Kwa hivyo msikilizaji, hii tu ni mifano tunakutolea. Kuna mifano mingine mingi sana imetawala katika kile kitabu cha Wema Hauozi, lakini kwa sababu ya muda hatuwezi tukaweka mifano yote hapa. Wewe msikilizaji ambaye anatazama na pia unasikiliza, unaweza pia ingia ndani pale kwenye kitabu ukiwa na hii mifano ambayo nimekutafutia, unaweza ingia pale ndani uweze kujitafutia pia uweze kufahamu namna tashibihi ama namna misemo ama namna mbinu hizi zilivyotumika. Pia zinaitwa fani za lugha. Usisahau ya kwamba mbinu hizi za lugha ndizo zinaitwa fani za lugha ama fani za uandishi. Maswali mbalagha. Maswali mbalagha tulitangulia kusema ni maswali ambayo hayahitaji majibu. Kwa mfano, kama ni wewe ungemwambia nini? Ukurasa wa 14.
14 tena tunaona mbona kimya, alafu ukurasa wa 42 tunaona kama ni wewe utafanyaje? Hiyo ni ukurasa wa 42. Usisahau ya kwamba kuna tashihisi, na tashihisi ni mbinu ya uaishaji, ni mbinu ambayo inakipa kitu kisicho na uhai sifa za binadamu, kama vile mifano ni kama vile malalamishi ndiyo yaliyonifukuza nyumbani, ukurasa wa 15. Ardhi sasa imejikunja, 30. Giza litakuwa linabisha hondi, hiyo ni ukurasa wa 3. Mbinu rejeshi, siku zile nilikuwa mnatoka huku mnazungumza na kucheka, 11. Dama alikuwa mtoto, tunaweza kumuita Softi, hiyo ni ukurasa wa shule yangu ya zamani ilikuwa nzuri, 24. Methali, yaliyopita si ndwele, ukurasa wa 30. Panapo wazee hapaharibiki neno, ukurasa wa 15. Bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi, hiyo ni ukurasa wa 30. Ya kale ayanuki, ukurasa wa 21. Lisilo bundi hutendwa ni ukurasa wa 33. Mtu njikuna anjipatapo, ukurasa wa 33. Msikilizaji, kwa sababu ya muda, hayo tu ndio nilikuwa nishakuandalia kwa sasa. Naomba tu uweze kutune, uweze kusubscribe, uweze kushare ili tuweze kufikia wengi na tuweze kusaidika kwa pamoja. Usisaidike tu peke yako. I just need your like, your comment, tell me where to improve, tell me where to change. Niambie yale ambayo nataka nikusaidie nayo. Ikiwa kuna mbinu ambayo unahitaji kusaidiwa na unapenda kujua namna ilivyotumika katika kitabu cha Wema Hauozi, ni vyema uweze kunifikia kwenye kikasha changu ama kwenye comment section ili niweze kukusaidia. Manake ninajua kwamba mtu ni watu, na tena ni vyema tujue kwamba jifya moja aliinjiki chungu jikoni. Twahitaji msaada, tunahitaji kusaidiana pale ambapo tunapohitaji misaada. Kwa kuwa ya kwamba wakati umefika mwisho ambao nilikuwa nimetenga kwa video hii, ni vyema tuweze kujua kwamba kipindi kijacho nitaweza kukuletea muktasari wa Wema Hauozi kutoka onyesho la kwanza hadi onyesho la nne. Ni vyema tuweze kufuatana na mimi ili niweze kukusaidia kwa njia ya mkato, kwa njia ya urahisi, ili uweze kusaidia wanafunzi wenzako, wanafunzi wako pale utakapokuwa ukifunza we mwalimu. Na ikiwa we ni mwanafunzi pia itakuwa kazi rahisi sana ya kuweza kuchanganua kile kitabu cha Wema Hauozi katika gredi ya 8. Mimi naitwa Mwalimu Ayub Mwiti, mwalimu wa Kiswahili, na ikiwa unahitaji msaada ni vyema uweze kunifikia nami nitaweza kukusaidia. Kwa sasa na nitaweza pia kuleta maswali kabla nifunge, nitaweza kuleta maswali kutoka kwenye kitabu cha Wema Hauozi, na maswali yale yatakuwa kwa njia ya muktadha. Nitakuwa nikikuletea muktadha ama dondoo pale ambapo nitakuwa nikikuuliza maswali na pale ambapo yametoka, na pia nitakuwa nikikusaidia namna ya kujibu maswali yale.